Yako.
Mimina moyo wako mbele za Bwana. Katikati ya uwepo huu, tamani Mungu asikupite.
Umenitosha
Katikati ya uwepo huu, tamani Mungu.
kwa damu yako.
Katikati ya uwepo huu, tamani Mungu aseme na wewe. Yes. Shukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa. Ingewezekana kabisa kuwepo jimbo jingine. Kuna miaka imepita hapa nyuma tukuweza kupata neema hii ya juma la Pentekoste, lakini Bwana ametupa tena mwaka huu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, utukufu na heshima ni vyako Mungu wetu.
Unastahili.
Tunajiona kuwa wa kupendelewa Mungu, tunajiona kuwa ni wa pekee sana mbele zako, na tunapokaa na kutazama ni kitu gani kimetufanya kustahili Bwana, wala hatuoni. Ni huruma yako Mungu. Neema hii ingeweza kwenda mahali pengine popote. E Bwana, umetukumbuka katika wakati huu Mfalme. Tunakushukuru Mungu kwa siku ambazo umetupa, kwa huduma ulioiweka mbele yetu Mfalme. Tunaungana sote kwa pamoja tukikushukuru kwa ajili ya upendo wako juu ya ardhi ya Karatu, kwa ajili ya upendo wako juu ya watu wa Karatu, kwa ajili ya upendo wako kwetu Mfalme. Utukufu na heshima ni vyako Mungu wetu. Tuko hapa Bwana, tunakuomba unapopita katikati yetu Bwana, usitupite, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth al hai. Ninakuomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Hatujaja tu kwa ajili ya kuja kutimiza ratiba, hatujaja tu ili kuja kushuhudia kinachotokea, lakini tuna kiu na wewe e Bwana, tuna haja na wewe Mungu. Kama ulivyomuonekania Hana katikati ya watu wengi ndani ya hekalu, ndivyo Mungu tunavyotamani uonekane kwa ajili ya baba huyu, uonekane kwa ajili ya mama huyu, yale mambo ambayo ameshindwa hata kuwaeleza wengine. Mfalme Mungu anatamani kusikia kutoka kwako. Jidhihirishe na ujifunue kwetu katika uweza na nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth al hai. Mungu wa mbinguni, msaidie kila mmoja apate kukusikia wewe, msaidie kila mmoja apate kukuona wewe, msaidie kila mmoja akutane na wewe Bwana. Siku hizi ambazo tutakaa hapa Bwana, zisiwe siku tu za kawaida, ziweze kubadilisha maisha yetu. Tunapotafakari habari ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, siku ile aliposhuka wakati wa Pentekoste, wanafunzi hawakubaki kama walivyokuwa. Wale ambao walikuwa ni waoga, wale ambao waliondoka wakamwacha Yesu peke yake, baada ya kujiliwa na kuvuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu, waligeuka kuwa mitume ambao walienda kutangaza injili yako kila mahali. Yesu, ninakuomba unaposhuka katikati yetu usituache kama tulivyo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tunajikabidhi mikononi mwako, tukiziweka wakfu siku hizi zote ambazo tutakuwepo hapa e Bwana, kuanzia siku leo ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Mungu, tunakusihi Bwana, peke yako ukatuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth al hai. E Bwana, ukaseme na kila mmoja wetu Mfalme, wale ambao wamevunjika moyo, wale ambao wamekata tamaa, wale ambao Bwana wamekuja wanasema wameomba kwa muda mrefu, jambo hilo wamekueleza kwa muda mrefu, na Bwana hawajachoka kukueleza. Mungu wa mbinguni, ukakutane nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth al hai. Tunakutukuza Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya hali ya hewa. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya maandalizi mazuri ambayo umetupa. Yehova, tuko mbele yako, tuko tayari sasa kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila ratiba iliyopangwa ikapate kibali mbele zako e Bwana, kwa utukufu wa jina lako Yesu tumeomba, amen. Tungemshangilia Yesu kwa makofi mengi. Tungemshangilia Yesu tena kwa makofi mengi. Kama unaamini kwamba Bwana ametuwekea siku hizi kuwepo hapa kwa ajili yangu, mshangilie Yesu kwa makofi. Pigia Yesu kwa makofi tena kwa imani. Piga makofi mengi kwa imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mguse jirani yako, mwambie hautabaki kama ulivyo, na mimi sitabaki kama nilivyo. Siku hizi 8 nitaondoka na ufunuo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Nitumie nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye atatuhudumia katika semina. Anapokuja, naomba tumshangilie Yesu kwa makofi mengi ya shangwe. Haleluya.
Damu yako na sadaka nategemea Mwokozi utanitosha. Oh, damu yako hiyo nategemea kweli, yote kweli yaki Mwokozi uta kwako Yesu kweli ndiwe mwamba, kweli ni sana, ndiye mwamba, kweli ni salama, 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 kweli. Hallelujah, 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 hallelujah. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Unaweza ukafanya zaidi ya hapo. Hebu simama juu, mshangilie Yesu vile hujawahi kumshangilia. Hebu shangilia kama vile umeambiwa utapewa zawadi. Haleluya! Hebu sema kwa jina la Yesu, hii ni saa yangu, hii ni saa yangu, hii ni saa yangu. Adui, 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 heshimu mipaka yako. Mshike mkono jirani yako, alafu mwambie tukae, mwambie tukae. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana, na wasalimu katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya neema hii ambayo ametujalia kukutana tena hapa. Watu wa media, nikipata monitor moja nitashukuru. Okay, watu wa sound, Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane basi namna hii. Amen. Sasa tuwapungie na malaika kule juu wajue kwamba tupo tayari kupokea. Haleluya. Amen. Majina yangu nimekwisha kutambulishwa ibadani, naitwa Nehemia Ben Hango, ni mwalimu wa neno la Mungu, ninatokea usharika wa Hai mjini ama Bomang'ombe. Mungu ametupa neema ya kuwa pamoja katika wiki hii, na ni maombi yangu kwamba kile Mungu alichokikusudia kwa ajili yako wiki isiishe kabla hujakipokea. Amen. Na fahamu jambo moja kwamba mbingu hazitishiwi na gharama. Mbingu zinaweza zikatumia mabilioni Kwa mabilioni kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Bwana asifiwe. Sasa kwenye safari ukifika stendi pale, wangapi wamewahi kusafiri? Inawezekana hujawahi kusafiri. Wangapi wamewahi kwenda stendi? Walioko stendi ni wengi au ni wachache? Si ni wengi, sio? Lakini pale stendi kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu wanaoenda na kuna wanaobaki. Hawa wasindikizaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tupo stendi, alafu muulize umenisindikiza au mimi ndo nakusindikiza? Haleluya, amen. Karibu. Tumepewa kutafakari kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini kuna maeneo kadha wa kadha tutayagusa kwa ajili ya ustawi wetu binafsi na ustawi wa kanisa. Yako mambo mbele ya safari tutayagusia ya kiuchumi, yako mambo tutagusia yahusuyo maisha yetu ya kiroho, lakini itoshe leo kuweka msingi kwa habari ya kule tunakotaka kufika. Bwana Yesu asifiwe. Hamu yangu na shauku yangu, shetani asikunong'oneze. Amen. Shetani asifanye nini? Asikunong'oneze. Sawa. Amen. Amen. Fungua na mimi kitabu kile cha Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Wakati unafungua ni washukuru usharika kipekee idara ya misioni na uinjilisti kwa kazi yenu njema. Mungu awabariki sana mtumishi. Amen. Praise, kazi yenu ni njema. Naamini nyie sio kama wale wa usharika fulani ambao wapo Jumapili. Nyie mpo wiki nzima. Amen. Bwana asifiwe. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, nitausoma huo mpaka nitakapoishia. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, hebu sema kila jaribu, sema kila jaribu. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Sema kwa muda. Sema tena kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wangu uko hapo kwenye ule mstari wa kwanza, ya kwamba na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu.
Kwenye hiyo A tu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Kichwa cha somo tunachotembea nacho kwa wakati huu, japokuwa mbele tuta twist kidogo, kinasema tembea na Roho Mtakatifu ushinde vita yako. Tembea na Roho Mtakatifu ili ushinde nini? Wote tuseme tembea na Roho Mtakatifu ushinde vita yako. Ushinde vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa habari ya Roho Mtakatifu inaweza ikawa isiwe ngeni kwenye masikio yako. Inaweza ikawa unasikia leo kwa mara ya 18, kwa mara ya 20. Lakini vyovyote vile niko hapa kukuambia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inatuhekimisha na kutuambia neno la Mungu ni jipya kila siku. Na tafsiri ya upya kila siku iko hivi: neno kila siku linaweza likawa lina ufunuo mpya, na neno linakuwa jipya kulingana na mtu anavyolipokea. Ukilipokea kwa mazoea haliwi jipya, ukilipokea kwa upya linakuwa jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikwambia shetani asikunong'oneze. Mfano nikasema hapa Yohana 3:16. 1 2 3. Muulize jirani yako, ni jipya au unalijua? Hello? Hello? Ni jipya au unalijua sana? Iko hivi. Upya wa neno inategemea na ulivyolichukua. Katika sehemu ambayo adui anakamata watu wengi ni kuwawekea kujua ama kuzoea kwamba Yohana 3:10, hiyo naijua tokea Sunday school. Ukishaweka hivyo kwenye ufahamu wako, chunga sana, hakuna kingine kipya utakachokiingiza kwenye ufahamu wako. Halo? Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mtoto imezoea akisema labda mama, ni kama unawaza nimeshajua anachotaka kusema kwamba saa hii saa ngapi? Saa hii saa 2 atakuwa na njaa. Na wewe mama, mama kila saa kaa hapo usubirie chakula. Kumbe alitaka kuambia mama, kanga imeshika moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii. Mwambie jirani yako tulia kwanza. Mwambie si kila mtori una nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mtu mmoja aliambiwa tulia, kwenye mtori nyama ziko wapi? Ziko wapi? Sasa yeye kwa kujua hivyo akaletewa bakuli la mtori siku nyingine, akili yake inajua nyama ziko wapi. Akaangalia kama wananiona au hawanioni, hapa ni mwage huu mtori alafu nile nyama. Akamwaga mtori kwenye majani, akitegemea kukutana na nini? Kumbe mtori ule haukuwa na. Mwambie jirani yako usikariri mtori. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Roho Mtakatifu ili ushinde vita yako. Tembea na Roho Mtakatifu ili ushinde vita yako. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Hebu sema akaongozwa. Sema akaongozwa. Sasa kwa habari ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tumempokea kama ahadi tuliyopewa na Yesu mwenyewe, na ya kwamba ilikuwa ni lazima Yesu aondoke ili Roho Mtakatifu aje. Fungua na mimi kitabu kile cha Yohana 16, Yohana 16, Yohana 16 mstari wa 7. Yohana 16 mstari wa 7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi nifanye nini? Niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka wapi? Kwenu. Huu ni wakati Yesu anawaandaa wanafunzi wake kwamba yawafaa mimi niondoke. Nimekaa na nyie kwa miaka hii mitatu, lakini kwa huko tunakoelekea yafaa mimi niondoke. Halo? Haijalishi ulimpenda kwa kiwango gani mwalimu wako wa shule ya msingi, ukishafika darasa la 7 ukafanya mtihani, nenda kwenu. Sasa tafsiri yake ni nini? Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwa habari ya Roho Mtakatifu kwenye Yohana 14, mtu wa media, kwenye Yohana 14 pale nyuma kidogo, mstari wa 16, mstari wa 16 anasema hivi, Yohana 4:16 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Kwa nini? Yesu naye alikuwepo katikati yetu kama msaidizi, lakini saa yake imefika, anawaambia wanafunzi, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata. Okay. Kumbe huyu mwingine anayekuja hataondoka kama mimi ninavyoondoka. Kwa lugha nyingine, alikuwa anawaambia kina Petro hivi, tukitaka kwenda Galilaya sasa hivi ni sharti mimi niongozane na, nikiongozana na Petro halafu Filipo akaenda Yerusalemu, nitakuwa na huyu mmoja. Lakini huyu msaidizi anayekuja yeye atakaa kwenu milele. Halafu msaidizi huyu anayemzungumzia Roho Mtakatifu naye anatoka kule kule alikotoka yeye, lakini huyu atakaa kwenu milele, hatakuja na kuondoka. Tofauti yake, huyu atakuwa na uwezo wa kwenda na kila mmoja wenu kwenye maeneo tofauti. Kwa maana gani? Kama ilikuwa nilipo mimi na nyie ndio mpo, sasa hivi ninapowagawanya, ninapowatawanya, huyu msaidizi anayekuja sasa hivi, kwa lugha nyingine anasema ni msaidizi bora kuliko mimi, na huyu msaidizi ana uwezo wa kwenda na nyie kila mahali, na huyu msaidizi atakapokuja katikati yenu atawashuhudia. Tutaangalia hapo mbele. Huyu msaidizi anazungumzia huyu msaidizi jinsi alivyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni kama mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Mtaa gani huu? Karatu. Ni kama mwalimu mkuu wa shule ya msingi Karatu. Anawaambia darasa la 7B ya kwamba inawafaa kuachana ili muende sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaanza kutoa ahadi kwa kina Petro.
Kwamba kwa jinsi nilivyokaa na nyinyi kwa miaka hii ya kihuduma, nyinyi mmeshakomaa, mmeshafanya mtihani wa taifa. Kinachoendelea sasa, mimi ninaondoka, lakini nitamwomba Baba. Baba atawaletea msaidizi mwingine. Huyo msaidizi mwingine hataondoka kama mimi. Sasa changamoto kubwa tulionayo wa Kristo, changamoto kubwa tulionayo wapendwa, tunamheshimu sana Mungu Baba, tunamheshimu sana Yesu, lakini Roho Mtakatifu, mwambie jirani yako hatumfahamu. Mwambie tena hatumfahamu. Nikupe mfano. Nikupe mfano. Nikupe mfano mwepesi. Nikupe mfano mwepesi. Unaenda kwenye ofisi ya watu. Unapofika kwenye ofisi ya watu kumtafuta bosi, wakati unamtafuta huyo bosi kwa sababu umetumwa kwake, ghafla kitendo cha kufika unakuta kuna mtu amevaa mabuti anafyeka majani. Halo? Halafu ukichungulia ofisini ni kama kuna mtu. Na wewe kwa jeuri yako unafika pale unamwambia, "Aise, habari yako? Mimi nakuongelesha unaendelea kufyeka. Nyie watu mbona hamna adabu?" Namuulizia bosi. Naye anakwambia bosi yuko wapi? Yuko ndani. Unaenda ndani huku unamsunya yule mtu. Unafika ndani unapokelewa na secretary. Halafu unamwambia nilikuwa nataka kuonana na bosi. Yupo? Yupo. Yuko wapi? Yuko pale nje. Halafu unakutanishwa na yule uliyemtukana pale nje akiwa anafyeka nini? We binafsi utajisikiaje? Okay. Hiyo iweke pembeni. Chukua hii pia ikusaidie. Umeenda kwenye ofisi ya watu ukitaka kulipwa hela zako, halafu ukapishana na mtu ambaye ndio muhasibu, mtoa hela, halafu ukamuuliza bosi yupo? Akwambia yupo lakini ana kikao. Akikwambia yupo lakini ana kikao, wewe ukajitanua ulivyojitanua, ukasema ulioyasema, halafu baadaye unakuja kuambiwa uliyekuwa unamsemesha vibaya ndio ameshikilia malipo yako. Utafanyaje? Achana na hiyo, weka pembeni. Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu, anapowekwa kama nafsi ya tatu haimaanishi ni mdogo kwenye ufalme. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu kwa lugha nyingine Roho wa Baba, kwa lugha nyingine Roho wa Mungu. Huyu Roho wa Mungu ambaye kwetu sisi na Agano Jipya tunamtafsiri kama Roho Mtakatifu. Yesu aliposema atamleta msaidizi mwingine, haikumaanisha kwamba anamleta mtu ambaye ni dhaifu au mtu ambaye ni mdogo. Roho Mtakatifu ni huyu huyu aliyekuwa na Baba wakati wa uumbaji, aliyekuwa pamoja na Mwana wakati wa uumbaji. Sasa anaposema nitamwomba Baba amlete msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, anachokizungumza kwa wale watu ni hiki kwamba hapa tulipofika mmesha graduate, anakuja msaidizi mwingine atakayewasaidia zaidi, na huyu atakaa milele. Na si milele tu, kuna maeneo mimi sijawafikisha, huyu sasa atawafikisha. Kwa nini? Biblia inasema hakuna ajuae mambo ya Mungu isipokuwa Roho wake mwenyewe. Ndio maana kwenye kitabu cha Rumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema hatujui kuomba. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba, kwa sababu hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Ipasavyo tafsiri yake nini? Sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa Roho Mtakatifu hutuombea, hutusaidia, halafu tena kwa kuugua. Kwa nini? Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu yuko mbinguni halafu yuko duniani wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo ya msingi ya kuyafahamu. Mambo ya msingi ya kuyafahamu. Wewe nikusomee ule mstari wa 17 pale kwenye Yohana 14 kwanza. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mstari wa 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haya, ninaomba tukimbie hapa kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Zungumze Roho Mtakatifu kwa kidogo. Sasa baada ya kutoa ile ahadi, wakati Yesu anaondoka anasema hivi hapa, tusome wote kwa pamoja: lakini mtapokea nini? Akiisha kuajilia juu yenu nani? Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nini? Sasa daka hiyo ya hapo juu, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Efeso sura ya 6. Chap kidogo tuweke msingi hapo tena. Efeso sura ya 6 mstari kuanzia wa 10. Efeso 6:10. Umefika? Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Twende mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika nini wapendwa? Katika nini? Katika nini? Nisikilize sasa kwa makini hapa. Katika ulimwengu wa roho. Nimekwambia kichwa cha somo kinasema tembea na Roho Mtakatifu ili uweze kushinda vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho, daka hii ielewe, hii itakusaidia. Kwenye ulimwengu wa roho, karibu kila kitu ili ukipata unahitaji kupigana. Mwambie jirani yako kupigana. Mwambie kupigana. Sema kila kitu ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ushinde hiyo vita, unamhitaji mwenyeji wa hapo. Na mwenyeji wa ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Efeso 3:20. Efeso 3:20.
Hapa kariri lile neno ulimwengu wa roho. Wote tuseme ulimwengu wa roho. Haya, tuje hapa. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nini? Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tulipotoka, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu. Alafu hapa tuna ahadi nyingine kwamba Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kuyafanya mambo makubwa kuliko tunayomuomba, kuliko tunayoyawaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Pale kwenye Efeso 6:10 anasema muwe hodari, anasema muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu. Yesu akasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenyewe. Kwani neno linatuambiaje? Kwa kupigwa kwake sisi tume swali, mbona hela zinaishia hospitali? Nasemaje kwenye Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9? Naye Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Muulize jirani yako, una shilingi ngapi hapo? Halo? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya, na sisi tuliompokea Yesu ametupa uwezo wa kufanyika, yaani tu warithi pamoja na. Muulize jirani yako, wewe ni mrithi? Mjibu ndio. Bwana Yesu asifiwe. Na kazia pointi moja hapa kwamba Biblia imetupa ahadi nyingi ambazo tumekwisha kirimiwa, na katika hizi ahadi tulizokirimiwa ziko kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako kwenye ulimwengu wa roho wewe ni tajiri. Kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Hebu niwekee Wakorinto wa pili 8:9. Tudokoe kidogo hapa, japo sikutaka kuzungumza kwa habari ya uchumi leo. Tusome pale Wakorinto wa pili 8:9. Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 kama darasa la tatu. Ili kwamba ninyi mpate kuwa kwa umaskini. Pige kipepsi jirani yako, mwambie mimi ni tajiri wewe. Na wewe muombe buku tano hapo. Mwambie tajiri huna baya. Mwambie naomba 5,000 hapo ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sasa mwambie usinione hivi, rohoni mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kherfuti orio. Elewa kitu hapo. Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mzima ndio. Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni tajiri ndio. Lakini kuna kazi moja tunayo ya kuyatoa mambo kwenye ulimwengu wa roho kuyaleta kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Sasa ili kuyatoa kwenye ulimwengu wa roho kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili tunahitaji password. Halo? Halo? Nani ni mjanja sana hapa nimpe zawadi? Praise, kuna mtu mjanja hapa. Nataka nimpe zawadi. Najisikia kutoa laki. 100,000 kama zawadi. Upo tayari? Njoo.
Haleluya. Yende mbele injili hiyo. Sawa. Unatumia Tigo au Voda?
Voda na Tigo.
Ah, sawa. Sasa chukua M-Pesa hapo, jitumie hiyo 100,000. Kale nilitembea Voda. Ni le Voda line 1. Sikupa Oh, usifiwe. Hebu sema 100,000. Sema mtu anapata laki. Haya, tuma baba. Au tukupe muda zaidi? Au tusi. Nasikia ulioa mwaka jana bwana. Au mtumie mkeo kabisa. Kuna mahali unakwama? Mtandao unasumbua wapi? Basi nenda kakae nayo pale ukiendelea kujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vipi? Mwambie jirani yako password. Mwambie tena password. Vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho ni sawasawa na simu yako kuwa na hela, si ndio? Ili hiyo hela uishike mkononi unahitaji nini wapendwa? Sasa lazima uwe na mahusiano mazuri na mwenye kujua password. Sasa hapa nazungumzia ya ulimwengu wa roho. Jirani yako uliyekaa naye hapo ni bilionea, ni tajiri. Usimwone hivyo, hata kama ameshahuta sasa hivi ni tajiri huyo. Lakini issue kutoa kwenye ulimwengu wa roho kuleta kwenye ulimwengu wa mwili, mwambie jirani yako ni vita. Biblia inasema ingawa twaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini mwambie jirani yako wewe ni kiumbe cha rohoni. Mwambie wewe ni kiumbe cha rohoni. Sasa iko hivi, nisikilize vizuri. Ili ufanikiwe kuyashinda haya ya rohoni, unahitaji mwenyeji. Mwambie jirani yako mwenyeji. Mwaka fulani tulienda kwenye huduma Singida Manyoni. Tulipotoka pale usiku, gari ikaharibikia njiani, Land Rover. Tukashauriana pale tunafanyaje? Mmoja akatoa ushauri, tuendelee kwa miguu mpaka tutakapokutana na mji. Halo? Mpaka tutakapokutana na nini? Na mji. Sitasahau lami ya Singida Mwanza ilikuwa mpya na mimi viatu vyangu vilikuwa vipya. Sisahau ushuhuda kwa sababu viatu vyangu viliishia kwenye lami siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoanza safari tukafika mahali tukachoka. Mmoja akatoa wazo akasema twende kwenye nyumba yoyote tugonge tuombe, hata kama tutalala hapo nje. Mwambie jirani yako kuchoka. Wakati tunawaza hivyo, akaja mtu mmoja naye ni kijana. Akasema, wazee kwema? Kwema. Naona mna mabegi, kulikoni? Akamwambia, kuna gari hapo imeharibika. Ah, hii gari nyeupe nilopita hapo. Ndio. Tukamuuliza swali, we ni mwenyeji maeneo haya? Akasema ndio. Akasema, "Ase, ni mwenyeji lakini kijiji cha nyuma, sio hiki cha hapa. Lakini haya maeneo ninayafahamu." Akamwambia afadhali bwana. Tulikuwa tunashauriana hapa twende tukapige hodi kwenye nyumba moja. Yule jamaa akasema, jamani, niwaombe sana, Kati ya vitu hamtakiwi kujaribu hapa ni kwenda kwenye nyumba ya mtu kugonga. Tukamuuliza kwa nini? Na sasa tulikuwa tumeshachoka na mabegi yetu. Akasema hapa kumekuwa na wezi wa ng'ombe wanaojifanya watu wenye shida, na kama wiki mbili zilizopita kuna watu wameuawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ungekuwa wewe ungeenda kupiga hodi? Naam. Tukamwambia unatushaurije? Akasema bro, mimi niko tayari kujitolea kuwasindikiza mpaka sehemu moja inaitwa Mkiwa. Niko tayari kuwasindikiza kuliko tena wakiwaona mko na mimi watasema mimi ndio mchora ramani. Kaambia okay, sawa, tumeelewa. Tafsiri yangu ni nini ya kukwambia huu ushuhuda? Nakumbuka nilifika hiyo sehemu Mkiwa kilomita kama 26, viatu vyangu vipya vilikuwa vimeishia hapo, nikawa napita kwenye majani, sio kwenye lami tena. Bwana asifiwe. Lakini uwepo wa mwenyeji, hebu sema mwenyeji, ndio uliotuponya. Akatuuliza swali lingine, mlikuwa hamsikii miluzi? Tukamwambia tulisikia. Sema aha, ile ilikuwa ni staili ya watu kuwasiliana kwamba kuna majamaa yako wapi? Barabarani, kuweni makini. Na wewe ndio ende hodi. Sijui mngekuwa mnahubiriwa na nani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize vizuri. Kwenye ulimwengu wa roho kila kitu nimesema ni vita. Kukitoa kwenye ulimwengu wa roho kukileta kwenye ulimwengu wa mwili, unahitaji kupambana. Mwambie jirani yako unahitaji kupambana. Ukimwona mtu amepiga hatua yoyote kwenye ulimwengu wa mwili ni kwa sababu kuna vita ya ulimwengu wa roho aliishinda. Sasa ili ushinde unahitaji mwenyeji, unahitaji mtu anayejua hizo kona kona za ulimwengu wa roho, kwa sababu tumeambiwa kwenye Efeso pale tunashindana na hawa watu kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukaona mambo yako sawa, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho ulipaswa kuwa zaidi ya hapo ulipo. Ndio hapa inapozaliwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha ya Wakristo wengi yanapitia ugumu kwa sababu wao ni viumbe vya rohoni. Mwambie jirani yako, mimi ni kiumbe cha rohoni, ingawa unaenenda kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Kwenye kitabu cha Yohana 3 pale anamwandikia Gayo, anasema kwako mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe kama nini? Roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kumbe mafanikio ya kimwili yanapaswa kuanzia wapi? Rohoni. Na mwenyeji wa rohoni ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama unahitaji kushinda, password nyepesi ni kwamba huyu mwenyeji wa rohoni, huyu mwenyeji wa rohoni ukitembea naye una uhakika wa kushinda vita kirahisi zaidi kuliko ungeenda mwenyewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa nini wengi wanashindwa? Angalia, Musa anatumwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, lakini Musa anamgeukia Mungu, anamwambia uso wako, uwepo wako usipoenda usitutoe hapa, siendi ng'o. Kwa nini? Aligundua ni kama kimwili kwenda kuwatoa wana wa Israeli, lakini ukisoma vizuri unagundua lilikuwa ni jambo la rohoni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hasa kazi tulionayo wiki hii ni nini? Ni kumjifunza huyu Roho Mtakatifu. Halafu kama kuna vita mahali tulikwama kwa sababu tulienenda kwa jinsi ya mwili, oh, zamu hii tunaenda rohoni na tunaenda tukiwa na mwenyeji. Yeye ndiye atatuelekeza, piga hapa, piga hapa, piga pale, piga pale, na kila yaliyoibiwa na adui saa ya kuyarejesha imefika. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulishindwa vita kwa sababu hatukuwa na mwenyeji. Zamu hii tunaenda na mwenyeji.
Niwekee Rumi 8:13. Niwekee Rumi 8:13. Rumi 8:13. Naona saa 12 imefika. Niwekee hapo nimalize. Rumi 8:13. Rumi 8:13. Rumi 8:13. Kwa maana tukiishi kwa mambo 14 twende. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ndio nani? Hao ndio nani? Wana wa nani? Twende 31, mtu wa Mungu. Twende 31. 8:31 nasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nitafute mwenyewe hapa. Chap chap. Yende mbele injili hiyo. Yende mbele injili ya Yesu. O ndio maana. 31 umeipata? Haya, tusome wote kwa pamoja. Basi tuseme nini? Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sasa tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, nilikwambia usimtenganishe Roho Mtakatifu na Yesu na Baba. Halo? Tembea na Roho Mtakatifu ili uweze kushinda nini? Vita yako. Hapa nauliza swali jepesi. Mungu akiwa upande, ni nani aliye? Nakumbuka tukiwa wadogo kuna namna nilikuwa na kaukorofi. Naweza nikaenda kwenye mtaa wa jirani tukacheza mpira wa socks. Ukifungwa unaondoka na mpira. Wenzako si wanakukimbiza? Wakikamata si wanakupiga? Wakikupiga kuna mawili. Umepigana nao wakakupiga. Swali ni kwamba vita inaishia hapo au inaendelea? Nakumbuka jambo moja, nilikuwa narudi nyumbani kwa kaka. Namwambia kaka, na watu wamenipiga. Kaka anasema tatizo lako wewe ni mkoroo. Naambia hapana kaka, wamenionea. Sema hamna. Nikiona hapa sasa hii mambo haiendi, naambia wamesema hata nikienda na wewe watakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hey, wamesemaje? Nikiona hii dozi imeingia, hata tukienda na baba wote anatupiga. Anasema haya, twende. Twende ukanioneshe hao. Twende ukanioneshe hao kina Arnoldi wako wapi. Wakati tunaenda kwa kina Arnoldi, niliondoka kwa kukimbizwa na kwa kupigwa. Sasa hivi narudi niko na kaka, anauliza tu wako wapi, wako wapi. Tukifika pale mimi ndio mbabe niko. Naanza kuelekeza, huyo hapo kaka, huyo hapo. Ah, sio kweli, huyo hapo tena, huyo ndo alisema kaka wewe atakupiga ngumi moja unakufa. Zamu hii kaka, ni huyu hapa eh. Ile kaka akimshika akianza kumpiga, si na wewe unapiga viteke pale. Kwa nini? Mwambie jirani yako zamu hii yuko na kaka. Sasa tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Iko vita jana ulishindwa, sasa hivi tunaenda na kaka mkubwa. Sasa hivi hatuendi peke yetu, tunaenda naye. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Tembea na Roho Mtakatifu uweze kushinda vita yako kirahisi. Naomba tafadhali kamata sadaka yako. Kati ya praise team mkipanda hapo juu. Tutoe sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka. Okay, inua mguu mkono wenye sadaka yako mara moja juu. Hold on. Funika macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa sababu ya uaminifu wako.
Asante kwa sababu mikononi mwetu tumebeba sadaka na mioyo yetu ina shauku ya kukutolea. Tunapomjifunza msaidizi uliotuachia Roho ambaye ni Roho Mtakatifu, ninaomba basi achilia neema yako itusaidie kushinda kila vita iliyowekwa mbele yetu, kila vita kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tupe neema ya kupambanua na kushinda katika jina la Yesu. Amen. Wakati praise wanaimba, karibu hapa umtolee Mungu, alafu tamkaribisha mtumishi mwenzangu hapa.
Tungemshangilia Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Unajua iko hivi, natamani tuombe kwa ajili ya ombi moja tu. Yesu alipotoa ahadi ya Roho Mtakatifu, alitoa akiwa na watu wengi, wakiwemo wanafunzi pamoja na wafuasi wengine. Lakini siku ya Pentekoste waliopokea Roho walianza wanafunzi. Kwa hiyo ahadi inaweza ikatoka kwa wote, lakini wanaopokea sio wote. Inategemea umeupokeaje huo ufunuo na namna gani umejiweka tayari kwa ajili ya kupokea. Yesu alipotoa ahadi, wanafunzi walienda kukaa Yerusalemu wakiendelea kumwomba Mungu kwa ajili ya ujio wa Roho Mtakatifu. Ninatamani tuombe ombi hili. Mungu akupe ufunuo wako katika wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe Mungu, wewe mwenyewe binafsi, mwambie tu Mungu, ninaomba unipe ufunuo. Ufunuo. Tumeambiwa hapa yako mambo yako kwenye ulimwengu wa roho, lakini kuyaleta katika ulimwengu wa damu na nyama, katika maisha yetu ya kawaida, tunahitaji password. Roho Mtakatifu atusaidie ufunuo tu. Hana shida yake haikuwa utasa. Hana alijua alipofika hekaluni, haikuwa mara yake ya kwanza kuomba, si ndio? Biblia inasema kila mwaka walikuwa wanapanda hekaluni kwenda kuomba. Alivyofika wakati huu akajua, sawa, mimi sina mtoto, lakini Roho Mtakatifu akamsaidia ufunuo. Mungu naye anahitaji mtumishi. Akaenda na hoja mbele za Mungu, akamwambia Mungu, this time mimi sihitaji mtoto, mimi nahitaji mtumishi wako, umpitishe tu kwa kupitia kwangu mimi. Ilikuwa ni ufunuo, ukawa mwanzo wa Hana kupata watoto. Tunahitaji ufunuo tu ili tuweze kuvitoa vitu kwenye ulimwengu wa roho na kuvimiliki katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa maneno machache tu, kwa muda mfupi ambao Bwana ametupa hapa, hemu tamani kumwambia Mungu kitu. Mwambie Mungu, ninaomba unipe ufunuo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa katikati ya wengi umesema na mimi leo. E Bwana, ninasimama mbele zako nikikuomba katika wiki hii unipe ufunuo utakao nipa hatua nyingine ya maisha. Mahali nilipokwama nimeendelea kuzunguka hapo hapo, ni kwa sababu nimekosa ufunuo. E Bwana, ninahitaji hatua mpya, ninatamani hatua mpya, nisaidie ufunuo wa kuvuka hapo nilipo, katika jina la Yesu.
Sogea mbele za Mungu kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo, siku ya kwanza. Asante kwa jinsi ambavyo umesema na sisi. Asante kwa jinsi ambavyo umejifunua kwetu. Ni neno lile lile ambalo tunalisoma kila siku, lakini hatukuwahi kuliona kwa namna ambavyo umesema na sisi leo. Tuko mbele zako e Bwana, tunakuomba katika siku hizi ambazo umetupa, isiwe tu wiki ya kawaida, zisiwe tu wiki za siku za kawaida. Bwana, tunakuomba utujalie ufunuo. Bwana, tunakuomba utupe ufunuo wa kupiga hatua nyingine. Ulipowasaidia wanafunzi hawakubaki kama walivyokuwa. Bwana, ulibadilisha, ulileta transformation ndani yao, hawakubaki wale wale watu waliokuwa wamewazoea. Na sisi Yesu tunakuomba kwa wiki hii moja ambayo tutakaa hapa na wewe, tutakapotoka tusiwe watu wale wale katika level na viwango walivyotuzoea. E Bwana, tusibaki pale pale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu unayewawezesha watu, Roho Mtakatifu uliyekuja kama msaidizi wetu, Roho Mtakatifu unayewasaidia watu wako pale ambapo wameshindwa kwa nguvu zao, unawawezesha kufanya yale yasiyowezekana. E Bwana, ninakuomba ukamwezeshe kila mmoja aliyeko mahali hapa, yule ambaye amemimina moyo wake Bwana kwa shauku mbele zako, anatamani kukuona wewe katika wiki hii. Mungu, sijui hitaji lake ni nini, sijui haja yake ni nini, lakini Bwana wewe unajua, na majibu ya maombi yake Bwana unayo, maana wewe unafahamu yaliyoko katika moyo wa Mungu, unafahamu kile Mungu anachokiona ndani yake. Inawezekana Bwana unamuona yeye kuwa kama shujaa, kama ulivyomtazama Gideoni, lakini yeye anapozitazama changamoto haoni hatua hiyo. Bwana mjalie ufunuo mmoja tu, Bwana mjalie hatua moja tu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakuomba Mungu, ufunuo wako utakaobadilisha maisha yetu, ufunuo wako utakaobadilisha namna yetu ya kuenenda, ufunuo wako utakaobadilisha mitazamo yetu juu ya ndoa zetu, ufunuo wako utakaobadilisha mitazamo yetu juu ya changamoto za uchumi, ufunuo wako Bwana utakaobadilisha hali tunayoiona kila wakati, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana tusaidie tuweze kuvuka nje ya hiyo mipaka ambayo adui ametuwekea kwa muda mrefu. Ukamwambia yule kiwete, unaamini? Akasema ndio Bwana, ninaamini. Ukamwambia ajitwike godoro lake na aende. Yesu ni yule yule kiwete aliyekuwa anakaa pale siku zote akiomba, lakini hakujua kwamba imani inaweza kumsaidia kujitwika godoro. Huyu aliyekaa hapa Bwana, ninakusihi Yesu, katika hilo godoro ambalo amekaa kwa muda mrefu, neema yako ifunuliwe juu yake, neema yako iachiliwe juu yake, ukabadilishe maisha yake, ukabadilishe roho yule yule aliyekuwa amekaa juu ya uso wa nchi. E Bwana, ghafla mambo yakabadilika, maji yakatengana na ardhi, pakawa na nchi kavu, pakawa na bahari, pakawa na anga, pakawa na nchi. Yesu, ninakuomba roho huyo huyo amekaa katikati yetu, tupe ufunuo e Bwana, katika jina la Yesu. Ufunuo wako utakaoendelea kubadilisha usharika huu e Bwana, ufunuo wako utakaosaidia watumishi walioko hapa Yesu, ufunuo wako utakaobadilisha maisha ya wale ambao wamekutegemea Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Utukufu na heshima ni vyako Mungu wetu. Asante kwa kuwa unatupenda. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba kukumbusha jambo moja. Kesho tuwaalike wengine wengi. Tunatamani tunapotoka sisi tusiwaache wengine nyuma. Bwana asifiwe. Lakini kesho asubuhi tutakuwa na morning glory, tutaendelea kujifunza, tutapata muda wa kutosha wa kuomba. Hii ni wiki ya badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani Mungu atusaidie. Kwa hiyo karibishe na mwenzako. Morning glory inaanza saa ngapi mtumishi? Saa 12 mpaka saa 1. Kwa hiyo unakuja umejiandaa kwa ajili ya kazini, ukitoka hapo unaenda zako kazini. Bwana asifiwe. Mungu atubariki sana. Tupokee sasa baraka za Bwana. Na Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Aniongoza popote,
Ni mwandame siku.
Wale wanakamati.